Mi na respectigi kila mtu the same way because we are all the same. Ni venye tu mtu ako na opportunity better maybe than mtu mwingine, but hakuna ukubwa yoyote iko na mtu yoyote. So the people who feel like that, and I respect them. Naweza enda mahali mtu uone tu mtu ako na kiburi, unajua tu bado hajamature, akili yake bado hajajua kwa nini ako hapa. A lot of people musemaga, ukinifollow musema human beings we are divided into three. Kuna body, mind na soul. And you have to feed all those things. You have to feed your body, you have to feed your mind na knowledge, you have to feed your soul na religious stuff. So kwe Christian, ukwe whoever, lazima ukuwe na time yako na God. Ukuwe binadamu aina gani, hata lazima usome. You must have something in your head, and then you must feed your body. What are you eating? Unafanya zoezi. Na sana sana watu husahau wana dwell sana na body. Juu body ndio iko na gari, body iko na pesa, body ndio iko na looks, sijui body iko na. So watu wengi wako so stuck in that body. What do you have? Uko we ni nani? Mtu ukienda mahali, mi ni Frasha. Ah, we ni Frasha. As in, venye alikuona hakuwa na kurespect, but juu ya jina yako sasa amechange. So body, people are so much into who we ni nani, uko na nini, ume. But bro, that's not who we are. Ukisha understand who human beings are, unaanza kuchange perspective yako about life. Ndio maana mi sinaga ngori na mtu yoyote, na sikimbizagi kitu yoyote. Najuaga, I pray, najua who owns all these things that tuko nazo hapa, na siwezi pigana na binadamu, na najua God ndio anatupeaga hizi vitu. So sana sana utapata mi niko more spiritual, naongeaga na God wangu, semaga Mungu mbele, that's my slogan. Na saa ingine watu understand, but mi nimeiona ikiwork. It's not about what I have, who ni I keep walking into doors, nujipata. Kuna time ingine na best yangu anaitwaga Akasha, namuingizaga mahali na mwambia, hey, Akasha na God leo ametuleta wapi huku? Jua tukuwa tumeplan in the morning ati tutajipata place fulani, but tunajipata tu. Tunaenda mahali unapata, and that's how God works. Humble yourself, God doors will be open.
Same thing, same thing, bro. As in, for some reason I am not a perfect Muslim, hiyo ndo kitu naweza sema, but hawa tuko studio wanajua hiyo alarm ikienda off lazima niende nitawadhe ni pray. You see? So na most of the time nikiambia watu why I believe in God, wanaonanga ni mchezo, but it's the actual truth. But before usikie opinion yangu, why do you believe in God, bro?
First of all, there must be something bigger than us in this world. For me, if you believe in God or you don't believe in God, there are things that you cannot explain. Kama miwa to utamu wapi? Pilipili mbona ni kali? Mbona pilipili haikuwekwa sukari?
Jeez. Jeez.
Like, kuna vitu huwezi jibu hata kama wewe ni nani, yani there are things you cannot. So for me, I believe there is a supreme being, and that's why kuna vitu mi siwezi explain, and the only way I can explain them is my belief in God. And believe si lazima ikue, si lazima ni prove to anyone. It's my own belief. So mtu anaweza believe, hata kuna watu believe na ng'ombe, kuna watu, it's their own belief. So my belief is that there is God, na si need ku prove to anyone. It's something that works for me. It makes me comfortable in things that I can't explain. And nikiona mtu ni kama I believe na huyu God, namwacha tu, because I know where things, vitu zimefanyika through mimi kusema I believe in God, that hazingefanyika kama singekuwa kwa hiyo zone ya kusema nimeweka Mungu wangu mbele na I believe in God. So there are things that I can't explain.
So wacha nikupatie perspective yangu.
Yeah.
As I said, nimekuanga always curious with how the world works, na saa zingine mi research on space, saa zingine mi research what's in the sea, what's in our ecosystem.
And apparently kila kitu apparently iko na pattern. Ushaisikia kitu inaitwa Fibonacci sequence?
Mm-mm.
So Fibonacci sequence is ni series of numbers that zina add the previous. For example, 1 plus 1 is 2. So 1 na 2 ni Fibonacci. 1 plus 2 is 3. So 1, 2, 3 ni Fibonacci. 2 plus 3 is 5. Inaenda hivyo ikijiongeza, unaongeza. So apparently hiyo Fibonacci is a signature in every like living things na nini. Wewe uko na mguu mbili, 2 is a Fibonacci number. You have two eyes, one nose, hizo zote. But that even does not fascinate me. Naweza sema maybe hiyo ni fluke, haina shida. Tukiangalia the astronomical components, planets, galaxies zinafuata the same same principle. But again,
Hizo vitu unataja zilitoka wapi?
So the thing is, I'm getting there. I'm getting there. So the thing is, unacheki iko na signature, even spiders, even petals vile zimearrangiwa, iko na signature. Ndakutumania hii analogy yote kwa WhatsApp ndo uweze kuifuatilia. I'm just summarizing. However, the one thing, hiyo complexity zote nimekuonyesha plus the DNA bado inafollow hiyo stuff yote, na DNA zote zetu zote zinafanana from animals to plants to insects. So imagine hiyo yote nimekumentionia does not fascinate me. What fascinates me, bro, is a woman. Think about this. Think about we both are religious. Tuna believe kuna Mungu. We believe, at least although we are different religions, we believe that God created the world in X amount of days. Sindio? How long did it take before Eve atengenezwe? Adam alikaa kiasi bila Eve. So inamaanisha technically Eve was the last creation after kila kitu imetengenezwa.
True.
The woman was created last. Bro, ukiangalia the psychology ama the science of a woman na ucompare na mwanaume, you would understand on a deeper level how mbona ukienda home maybe wife anakuambia ati ako sawa, but hako sawa. She's just saying that, una get? So ni kitu inanifascinate, and to be honest, I'm like, there's no innovator anaweza finesse hii creation. You cannot tell me, sawa, sisi wote tuseme even we evolve from apes, wanaume, you cannot tell me a woman ati ametoka tu hivi zi. That's very complex. A woman's biological anatomy, vile nimeiangalia on a deeper level, very very much complex.
Yeah, man.
And that's sasa hapo ndo nasema enyewe hii ni God, haiwezi kakua evolution ama kitu ingine.
Bro, hata mwanaume. Bro, let me ask you. Si ndio upata watoto? Sisi ndio create kids? No.
It's the woman.
Yaani wewe unaingia tu hapo unamwaga ati mtu binadamu anatoka. Wewe umeingia umemwaga ati sasa creature anakuja anaongea ati ni wewe. Like wewe uko na nguvu aina gani wewe?
Jeez.
Ati umeingia tu wewe umemwaga, yani 2 seconds ume create a human being. Wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? You know, there has to be something that is bigger than us.
Bigger.
Haujaandika ati unataka macho zinakaa hivi, huyo mtu atatoka na mapua inakaa hivi ama ati wewe ni mwanaume sasa umemwaga umpata mtoi. You know, it's for me those are things that ndio nakwambia I believe in, my beliefs in God is because of things mi mwenyewe nime experience, unaona?
Jeez.
Si ati mtu anaweza kuja kuniambia. Najuaga kwa familia yetu pia kuna watu nasikiaga wa believe na God. Siwezi kimbizana naye because najua hajaiona bado. Siku moja ataiona, atakuja kuunderstand.
Jeez. Nakwambia, I guess it's the same thing with me, because even nikireason na atheist nawambia, bro, how can I make you? Because think about this. You don't know God exists, but you believe God exists, meaning you cannot believe what you know and you don't know what you believe. So unaget, because saizi hatuwezi jua kama nikiulizwa, bro, present proof that God ako hapo.
Ni kusema wewe ni kama kusema we ni vajo alafu unasema sex si tamu. Unaget? We ni virgin lakini unasema sex si tamu. Unajuaje sex si tamu? Unaget?
You good.
Kama we ni vajo, we ni vajo. Kama wewe hujui mambo ya God, we kaa sema hujui God. Wachana na mambo. Don't try to prove anything, don't talk about it, because if you don't believe in it and you're not, then wachana nayo, unajua. Kwa wale mi najua naweza kuambia hii kitu ni God alinifanyia hivi na sijai muona, sijai jua nini, lakini it's beyond me. Hey bro, umemwaga umepata mtoto mzee? Haiwezekani. Haiwezekani ati wewe dakika hizo mbili ati wewe ndio umetoa mtu anakuja kuongea, kutembea nini. Haiwezekani.
It's really fascinating, to be honest, especially ukiangalia sasa the science of things, because mi huenda on a deeper level. Like naweza angalia the Hindu faith, niangalia exactly, na ukiangalia in all tuseme ni Abrahamic religions inaitwa hivyo, kutoka the Zabur, Torah, Injil na Quran.
Yeah, man. Oh, mi sijui hizo vitu hizo.
Okay, so there are four religious books. Kuna the Zabur yenye ilikuja way before the Jews, and then the Torah ni ya Jews, and then the Injil, which is the Injili in Arabic, which is the gospel, which is the Bible. Alafu Quran ndo ilikuja ya nne. That's why Muslims wanaamini in every prophet. The Jews don't believe Jesus alikam. In fact, anasemanga Jesus wenu ama wetu ni conman. Unaget? So wao wanaongoja Jesus first coming. The same way sisi Islam and Christianity waiting for the second coming of Jesus, wao wanaongoja their first. And this is the fascinating thing about the Antichrist. Antichrist amementioniwa in all those books. Na apparently in one other narrative ya Kihindi pia ama the Hindu faith, wanaamini there's another reincarnation of a certain god that itakam. So
So unaona mi hizo vitu si mi I don't dig deep in things, na I am not, siwezi sema mi ndio the best najua mambo ya religion manini. Mi najijua tu mimi, no, na najua tu life yangu simple na hitu tu vitu nataka na tu vitu nimekuwa nikifanya, naweza kuambia God ako alive kwa maisha yangu, unaona. So nasikiaga watu wakiongea juu ya religion, niko na mabesto wamefanya theology nini, wanaanza kuexplainia. Bro, mi yangu ni simple tu. Yaani mahali niko, mahali nimetoka, shida zangu nini, nimeget through God wangu, unaona. So I might not know a lot about what sijui what I read, but I know about my life. Na hakuna mtu anaweza niprovia cause nimego through it. Na najua ni nini nimego through. So yeah, I'm a total believer that God anakuwaga ni Mungu mbele. Yaani God anakuwaga kwa life yangu vinoma. Sijui venye anakaa, sijui venye yeye huifanya, but najua yuko. Simple.
One last conversational pivot.
Yeah, man.
Na apparently sijui kwa nini sijai kuuliza hii. Vile tulikuwa kwa studio ile de tukiwa na Gabu na wale maproducer. You guys mlianza tu ku make music out of nowhere.
Yeah.
Beat ndo imeanguka, mkaanza tu kuangalia na Gabu, mkaanza tu kupointiana, and then all of a sudden mkaanza tu kuanza kuimba tu all over. So I really want to know your creative process, vile iko, vile unafikiria, how you come up with things.
Yeah, man.
Vile nimekuambia tu conversation ikianza, these are things I just, kuna boys wangu by the way ni rapper. Anytime anaandikanga ngoma, would you believe, is it weird that naendanga tu hapo kando yake tu namwangalia tu.
Yeah.
Nakaa tu hivi anakaa how he thinks, how he processes.
I can understand. Yeah, unaona vile tunaongea hapa, that's how I write music. Mi kwangu si job, kwangu ni conversation, kwangu ni easy. Yani ni kitu ndio niko na talent yake, but nime master what I want to do with music. So nikienda kwa studio sitaenda ati hata kama sina idea ama nini, idea ita pop up, tuanze kuandika, niandike. As in, for me it's easy because I don't force it, ni kitu niko nayo inside me, but nafanyaga music nikaa tuna hivi venye tumekuja hapa, hatujaandika script, hatuna nini, stories tu tunapiga story. That's how I do my music. Like muacha tu vitu ziflow, whatever is in my mind at that time naitoa yote naeka kwa paper. And bro, you never know if a song is going to be a big song when you're doing.
From an outside perspective, you understand how impressive that is. Because mse kama mimi, to be honest, hata meeting, nikienda meeting like next week, trust me, hawa watakuchapia. Ni kitu mimi huanza kukalia leo. And I would like to know the people who are in the meeting, ndo nijue exactly how I'm talking.
Yeah.
Like it's very impressive that watu tu wanaingia tu, mpaka naulizanga huo jamaa hawapatiangi beat, mwende muandike mrudi, ni hapo hapo kila kitu.
Nothing. Hapo hapo ile time tulikuwa kwa studio tulifanya, mi naweza andika hata 4 5 songs a night, because nakumbuka kitambo tukiwaga Pacho na Naiboy na Sedo na King Kaka. King Kaka ni mjuaji huyo kijana. Mupenda venye hufikiria sana. So tukianza Pacho tulikuwaga mimi, King Kaka, Sedo na Rap Damu Naiboy.
Then kidogo akajitoa. Tukiangalia hivi tunacheza cheza hapo pacho, tukaona nani ameanzisha Kaka Empire. Mpaka wa leo hiyo story iliendaga hivi.
Jeez.
Yeah, but anyway, so my point was, when you're a creative, oh, sorry.
Please make your mic straight. Thank you, sir.
When you're a creative na umemaster art yako, vitu zinakuwaga rahisi. Nakumbuka kuna time tulikuwa tunaenda studio, Musyoka anatupea track, tunaangaliana hapo na Gabu Boni, sijui tulikuwa tunaandika. You know the other problem na ukiwa kwa group lazima mkuwe on the same chemistry has to be the same na mindset yenu lazima ikuwe the same.
Chemistry.
So nisiandike verse iko tofauti na ule mse mwingine anaandika verse. So hiyo kukaa ilinifundisha a lot of patience, kukaa kuelewa kuna watu wengine wanaandikaga polepole, kuna mtu anataka kuweka kitu una feel haiwezi enda na hii song, cause you know there's also personalities in music that kuna kitu hutaki kuwa associated now, but mko kwa group, unaona. So inaleta a lot of patience, but if you are talented in it, imagine it's so easy. Yani kama kuna kitu naweza fanya rahisi kwa maisha yangu kuandika music, hiyo ni walk in, naweza toka saizi na nipate producer tu mpoa, do my music. Na mimi nakuwaga huyo msee wa nikiandika nimeandika tu once, nimemaliza.
No takes. Hakuna second takes.
Ah, nothing. Nikirecord nimerecord. Saa ingine naweza record na katakata, but sana sana nakuwaga one take. Si nini.
Very impressive.
Na yeah, but it's out of practice. So also pia ukiandika mangoma mob, ukirecord so many songs. Si tukirecord kama Musyoka ulikuwa tukifanya album, you would do like 20 songs, alafu wachukue kama 10 songs, 12 songs. But yani kwa hizo 10 songs mmefanya kazi. Musyoka ni wale watu producers wa kupush perfection, fanya repeat, new, fanya hivi. So if kama una patience when you're beginning, utaanza kujam. But if you know again what you're doing kwa hii world ni kulearn. Unaenda leo Musyoka anakuambia hii song haiwezi, wacha tutoe song ingine. Wewe uko na kiburi yako unasema hii ndio inaenda saa hizi. Ukikosa kusikiza mtu kama yeye uanze kujinini, unapata unatoa, una release song haisongi. But if you listen to him, there is a way he sees beyond artist, and that's the biggest also problem. Artist ni wajuaji mzee. Kuna kitu artist ajui, anajua kuuza, kumake, kufanya, yani ako kila mahali. But for you to be a successful artist, you must be able to learn to listen. The art of listening is key. It's very hard to listen, and especially kama umekuwa star, watu huko huku nje jina yako ni kubwa, watu wanakuitaita sijui nini, pesa imeingia, you know, lifestyle imechange. It's very hard to listen, but ukijieka tu humble and you listen, you learn a lot and you end up doing a lot.
One last, nilikuwa nimesema hiyo ndio ilikuwa inafaa kuwa mwisho, but kuna point ingine.
Tukaenda one last, one last, one last.
Hapana, hapana, ni vile nilikuwa nataka kumention. Hawa si ni kama wengi wao hawajui ulikuwa umeanzisha like a podcast, then kuna inaitwaje a mishap that got in between you guys producing. But shots and vibes bro, hiyo kitu mimi nilikuwa behind the scenes nikiangalia nasema hawa si wako na kila kitu, like sikuwa na expect Mongolo and Frasha in whatsoever dimension, sikuwa na expect nyi wase mta come together, especially hiyo time I didn't meet you together, mse sijui mna hang out.
Yeah. Yeah.
So kuona ati nimekuja tu pale nimeona Mongolo, nimemgotea someone nilikuwa namuona kutoka nikiwa mtu huyo, na katu hapo naona behind the scenes ya nyinyi mkicreate.
Umesema yeye ni mzee, ulikuwa unamuona ukiwa mtoto, kwa hivyo na
Ah, bro, hapa wazi, come on, come on, come on. Usiniweke kwa spot. Mongolo he's a young guy, he's a young guy.
Mongolo ni mzee, lakini ni Gen J, hiyo ni Gen Zinja Tropa Zinja, yani zae.
The thing is, bro, hiyo show lazima ikam because you guys hamkuwa mnaelewa. Okay, sijui kama mlikuwa mnaelewa ama ilikuwa fluke ama you guys actually formulated, but these two characters are different. Wewe unapenda kucheka, unapenda comedy, and then Mongolo is a comedian himself.
Yeah. That ana jokes. Unajua yuko hapa, naweza mlima venye inafaa. Yeah, but yeah, you know, I think Mongolo has been in the industry the longest. Hata mi mwenyewe nilikuwa na mwatch, unaget. So aliingia He's been on TV. He was on TV before me, way before me. But funny enough is we went to the same school with Mongolo. And I've known him for a long time. Na yeah man, tumekuwa tukisema tutarudisha, so Shots and Vibes, you never know, maybe itarudi, you never know.
Na pia bado anaitwa nani? That time tulienda at your joint huko Machakos. Nilikuanga na eavesdrop on Churchill's conversation because alikuwa tu hapo karibu na sisi.
Yeah.
My boys were starstruck hiyo night, hata usitake kujua. So nilikuwa na eavesdrop akikuongelelea, bro. Na alikuwa anasema this guy alikuwa chopi akiwa chuo.
Yeah.
Meaning you sasa. Alikuwa anasema alikuwa class ahead of you?
Tulikuwa same class.
Oh, but alikuwa anasema wewe ulikuwa chopi.
Church. Nilikuwa chopi because of my dad. My father had believed in education na alitupush, alikuwa headmaster before.
Jeez, hapa una excuse.
Yeah, so sikuwa na excuse ya kitabu, nao tulikula proper. Haikuwa na ati tafadhali. I think it's my background and having that strict parenthood ya lazima usome, lazima ukuwe hivi, lazima, and parents push us to our best abilities. Na saa ingine tunaweza ichukulia vibaya as we grow up, but once you're grown, I think unaanzaga kuona hii kitu ina make sense, because I'm telling you, if it wasn't for my parents, I wouldn't be here today. Na juzi nikiwa kwa hiyo launch ya partnership yetu na Amref, nilikuwa nawaambia, madhangu alikuja akawambia, "Hey, huyu kijana akiwa mtoi alitusumbua sana." But from guidance yao, it's where I've become whoever I am today. Na I think wakiniangalia hivyo wanasemaga, "Huyu jamaa kama tungemkazia angekuwa hivi." And I appreciate that, and I appreciate there are kids like me that need strictness, lakini pia kuna watu wengine kama vile mu raise watu wangu is totally different na venye parents wangu walini raise. But fundamentally is, for you to be a parent, lazima ukuwe na guidelines. You have to be strict with your kids, na lazima uguide watoi wako in whatever direction you think is right as a parent. But kids like my kids now, they are unajua mtu wangu aliniambia anataka kwenda nini, nimpeleke jo protest.
Jeez.
Alikuwa ile ya kwanza. So like hawa watoi wako na their own minds, they are thinking differently. Na sisi kama parents, I think there's a lot we can learn from our kids. If yani ukitaka kuangalia hii generation, there's a lot we can learn from them. Wametoka zile mauongo tumefidiwa za tribal, mauongo za tribes. They don't know any tribes. Hawa march kwa streets ati wao ni tribe ya Wakamba ama Wajaluo ama Wakikuyu. Wao ni tribe finance bill. Na hakuna mtu akona shida na finance bill. It's the content of the finance bill. We all know we need taxes for our country to move, but wame go through hizo vitu sisi tulikuwa tunalenga. Unaona? So there's a lot to learn from our kids. There's a lot we can teach our kids, but as older generations, I never thought one day nitasema hiyo jina. As an older generation, I think there's a lot we can be taught by this generation, this new generation.
Thanks man, thanks for coming. Wacha tu niachilie tu hapo. Hiyo kitu imeisha at a hive nini. Niko sure tutapata sound bites mob kutoka kwako.
Nashukuru man.
Shukran bro, asante sana man.
Yeah man, nashukuru sana man. Thanks for having me. Anytime, anytime. Nikuulize, mbona umecut weight?
Shukran man. Oh, wacha tuendelee tu kurecord. Chill, wacha tuendelee kurecord. Ulikuwa unafaa kuniuliza.
Hata sikuwa, hata nilisa, mbona umecut weight?
So, first of all unafaa kujua nilikuwa 75 kg zile time tulipatana.
Okay.
That was muscle peke yake. Nilikuwa na body fat ya 15% then. Nilikuwa fitness. So of course hii process ya kwenda juu na chini, the thing is mimi nikikuwa, I do not fold under pressure. Kitu hiyo kwa ni mi huenda hard. Na kwa hiyo process ya kwenda hard saa zingine mi hujipoteza. So one, nikaacha kwenda gym. Two, napiga sugarless coffee. Like naweza piga glasses kaa 10 za kahawa in one day bila food. Hiyo kitu yukukata design ingine hakuna. You get? So by the point yani na realize watu wananiambia, "Nas, form umekata weight," and then body yangu ina shifting, inaweza gain like another 15 in 1 month ama 2 months, but nikikonda niache food, Zip, nashuka chini.
No.
So I guess kwa anytime pia siwezi multitask fresh. Kama project iko mbele yangu, I have a duty to my investors, to everyone, naonesha bro, naenda hard, I'm going to die for you. So I guess mimi nakuwa hivyo mpaka watu walikuwa wananiambia, sijua jana, yo, ambia Fresh jana nililala studio. Sijaenda home. Nililala hapa kwa floor.
Yeah, man.
Sikuenda home na get because nilikuwa najaribu kufigure out some other technical issues now. I guess niko na OCD ya siwezi doze fresh, si ati story na nini. Na mimi nikidoze it's 4 hours ama 5 hours, naamka story imeisha.
Yeah, that's something else that I think nimelearn na wewe, that you're very dedicated. Hata hiyo time nikitry kuweka, kiniambia to invest kwa ma NFTs, sikuwa na understand shit, bro.
NFTs.
But you know you can tell somebody who's pushing na mtu anaweza kuangalilia investment yako. And that's why niko willing ku push something into whatever you are doing. And that's what I've said, like we can learn a lot from you guys. You're different from us. But mtu akona kiburi akita, if you don't look around you'll never learn. So mu learn vitu pia kutoka kwako na like push yako, I like what you're doing. Naonaga vile unajisukuma na one day utakuja uta appreciate. Hakuna kitu, with time everything pays off. So naweza tu kuambia don't give up, na mtu yote ana, if anybody is supporting you, waendelee kusupport. This is a great project. Kila time mi wa fascinated na young guys who start small with whatever they're doing, wame believe in what they're doing. Yani ame go way beyond kile parents wake walikuwa wanamwambia amfanya kitu tofauti na anaifanya. So give it time, be consistent na uta whatever you want, you'll get it.
Shukran Maji. Thanks man.
Yeah, man.
It means a lot. My blessed podcast. This is your first podcast. Sijakuona kwa podcast yote by the way.
Mi sikuwagi kwa podcast. Mi kunipata.
For me, shukran Maji. Thank you, thank you sir. Thank you.
Cheers bro. Safi man.
Shukran.
Poa sana bro.
Cut.